Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Kuomba tupatiwe njia. Kwa hiyo wakatuambia tu majibu aliyotoa, wakasema tutumie njia panda au Ukonga, lakini kwa kigezo kwamba wao wanaweka vivuko kila baada ya kilomita 1. Kwa hiyo sasa tunaomba, ni mbali.
Ni mbali. Sawa.
Sawa.
Hawataki kuweka mawe barabarani kuandamana ili wakatiwe mahali pa kupitia kama walivyopitiwa wenzetu kule Ukonga. Madafu kuna mahali wamekata kama hapa tu kidogo tukinjia hiki hapa watu wanapita. Hiyo ndio ilikuwa nafuu yao, na ndio hicho wanachokiomba wananchi wa huku. Hawataki kungojea hiyo miaka mpaka ije ipigwe bajeti ya kutengeneza hivyo vitu kule, lakini urahisi ni huo. Kumbukeni kwamba maeneo haya ya huko kote ndio huduma ya wananchi wote walioko huku, karibu milioni wako huko, na shughuli zote ziko huko, mashule yako huko, hospitali ziko huko.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba hao watu waje watukatie kama walivyowakatia wenzetu wa Ukonga kule.
Tuko kwenye ziara kata ya Kipawa ambayo hili ni eneo la 4 la 5. Tunaangalia changamoto ambazo tunaweza tukaziibua ili tuzipeleke kwa wenzetu wataalamu waweze wakazifanyie kazi. Na hapa tuko mtaa wa Stakishari na mwenyekiti wa Stakishari. Tumeona hili tatizo, na mimi hili tatizo sio geni, nilishawahi kuliona, nilishawahi kutumiwa na nilishawahi kumwambia mkurugenzi wa SGR. Na leo nimekuja kuliona, nafikiri nitalipeleka tena upya, niliandikie barua ili waje kuangalia. Sawa, wanaweka vivuko baada ya kilomita 1, lakini hapa ni mjini na tuna watoto wengi, tuna shughuli nyingi, huwezi kumchukua mgonjwa ukampitisha ili eneo. Kwa hiyo kimsingi tunalichukua na viongozi hawa wenzangu, sisi wote watatu hapa tutalishughulikia kwa umoja wetu. Kama nilivyosema kwamba nitalishughulikia, nafikiri kuna muda mimi wakati walikuwa wameziba nikaongea bungeni nikasema kwamba wameziba. Kwa hiyo hili jambo halina bajeti, na hii sio bajeti ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kwamba tunaenda kukaa kwamba ndio tupitishe. Hili ni jambo dogo tu. Wataalamu wakija, mimi nitawafuata mimi mwenyewe. Wataalamu wakija wanaweza wakajua wapi tunaweza kupita. Lakini sisi kwa macho ya kawaida ambao mimi sio mtaalamu, sio engineer, wakija wenyewe yani tutawafuata, halitachukua muda, watatengeneza sehemu ya kupita.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.